Wewe kijana, rudi hapo.
Huyu anaua, huyu ndo anafanya hizo mambo huyu
Mwanangu, rudi hapo.
Mko na mipango
Wewe
anti wewe.
gani na bwana yangu?
mama, rudi hapa, rudi huku haraka sana. Wewe mzee, kuja haraka.
Takupiga na kiti.
Nilikwambia aje? Hii familia usikue ukikaribia wewe.
Daktari, hao sasa hao ni dangerous hao wawili vile wameshikana hao.
Tulia, tulia, mimi nimemleta hapa hivi. Na pia kuna story yake.
Kwanza huyu anti huyu ni mbaya sana.
Ketini, ketini, ketini.
Mimi ndakupiga tu na kiti.
Huyu ni bwana yangu.
Bro gikom.
Wewe.
Keti, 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 keti mzee.
Mama ni Mkikuyu, sio? Mzee, mzee Ouma.
Si alioa Mkikuyu.
Yes.
Bibi yako ni Mkikuyu.
Ndio.
Mzee, bibi anakutoa mbio.
Karibu kikao.
Keti, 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 keti.
Na mambo ya mabibi sinaelewa vile.
Sasa nikae na bwana yangu.
Huyu ni bibi yangu.
Kwa nini mnamuita kikao?
Eh, akae chini. Kwani ye kwanza kuna tabia mbaya.
Wewe kijana, nitakugonga vibaya sana.
Huyu anti mimi simtaki huyu.
Tulia, tulia, tulia,
Mimi sikutaki
Shida yako ni
tulia, tulia.
wewe, mimi sikutaki.
gani? Utajua mimi ni Mkikuyu.
Ah, unaona huyu? Huyu ndo anaua watu huyu.
Na wewe kwa sababu
Tulia.
Hata si huyu.
usikiangi maneno.
Keti hapa chini.
Nilikwambia aje? Hawa ni wasaliti na unakaribia huyu.
Tulia, tulia mama. Tulia, keti hapo kwanza.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Unajua hukufanyia mzae vizuri, wewe mzee.
Ai, nikiuleka huku. Ni nini unafanya huku wewe?
Sasa
Si nilikuambianga tu usikuje kwa hii familia.
huyu anti kwanza, wewe kwanza sikutakangi, wewe kwanza ulianza kunichukia.
Ni nini unakuja? Kwa nini unashika bwana yangu? Wewe ni kwa nini unakuja huku?
Wao watoke tu hapa wote.
Si nilikwambianga usikuje hapa kwa hii familia wewe.
Toka hapa huyu, unaona daktari huyu anti yangu kwanza huyu.
Wewe, rudi huku.
Huyu kwanza huyu ndo shetani, maja chien.
Ni mimi nimekuleta hapa. Wewe mzee. Kwani bibi anakupiga unatoroka?
Mimi siwahi kumuona hapa, anakuja hapa kwa nini? Kwa nini
Njoo, njoo.
Wewe kwenda
unamuita?
Wewe mama, njoo huku.
huko, wewe kwanza utakangi watu, toka hapa.
Kwa nini mleta bwana
Haujui umefika aje hapa?
Wewe ndo unaua watoto wewe.
yangu hapa? Ni nini?
Haujui umefika. Wewe kijana, rudi hapo.
Huyu anaua, huyu ndo anafanya hizo mambo huyu
Mwanangu, rudi hapo.
Mko na mipango
Wewe
anti wewe.
gani na bwana yangu?
mama, rudi hapa, rudi huku haraka sana. Wewe mzee, kuja haraka.
Takupiga na kiti.
Nilikwambia aje? Hii familia usikue ukikaribia wewe.
Daktari, hao sasa hao ni dangerous hao wawili vile wameshikana hao.
Tulia, tulia, mimi nimemleta hapa hivi. Na pia kuna story yake.
Kwanza huyu anti huyu ni mbaya sana.
Ketini, ketini, ketini.
Mimi ndakupiga tu na kiti.
Huyu ni bwana yangu.
Bro gikom.
Wewe.
Keti, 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 keti mzee.
Mama ni Mkikuyu, sio? Mzee, mzee Ouma.
Si alioa Mkikuyu.
Yes.
Bibi yako ni Mkikuyu.
Ndio.
Mzee, bibi anakutoa mbio.
Karibu kikao.
Keti, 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 keti.
Na mambo ya mabibi sinaelewa vile.
Sasa nikae na bwana yangu.
Huyu ni bibi yangu.
Kwa nini mnamuita kikao?
Eh, akae chini. Kwani ye kwanza kuna tabia mbaya.
Wewe kijana, nitakugonga vibaya sana.
Huyu anti mimi simtaki huyu.
Tulia, tulia, tulia,
Mimi sikutaki
Shida yako ni
tulia, tulia.
wewe, mimi sikutaki.
gani? Utajua mimi ni Mkikuyu.
Ah, unaona huyu? Huyu ndo anaua watu huyu.
Na wewe kwa sababu
Tulia.
Hata si huyu.
usikiangi maneno.
Keti hapa chini.
Nilikwambia aje? Hawa ni wasaliti na unakaribia huyu.
Tulia, tulia mama. Tulia, keti hapo kwanza. Keti, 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 sky.
Daktari hawa.
Mzee,
Yes.
unashangaa bibi yako amefika aje hapa?
Ndio.
Ni mimi nimemleta, maana nimeona katika ile story ambayo tuko nayo hapa hivi inamuhusu pia yeye.
Ndio.
Si ni kweli? Maana ninavyoonyeshwa hata wakati mnapanga hiyo mipango pia alifurahia. Hivi mama, hebu nieleze, ulijua mipango ya huyu na ndugu yake?
Si ndio?
Hivi wanasemanga mama ndio mwenye huruma. Mbona wewe sioni huruma wako hapo? Maana hii ni familia ya mwenzenu ambaye mnaitesa na haina makosa.
Sisi hatuna shamba. Tulikuwa tunataka kuuza ile shamba ndio tupate pesa tununue shamba yetu.
Si mngekaa kwa kale ka plot kenyu mmenunua kule penye mko?
Hapana.
Maana naona kama mko na ploti baada ya kuuza shamba alinunua ka piece of land kule ni Nyeri, kitu kama hiyo, maana naonyeshwa.
Na watoto hawana kwa kunini shamba ya kugawiwa.
Mbona ungemkataza asiuze shamba yenu?
Hai.
Yeah?
Singemkataza kwa sababu tunataka pesa. Kila mtu anatafuta pesa. Sisi tulikuwa tunatafuta pesa na tulikuwa tunataka pesa. Na ndio sababu nilimsupport. Hata nilimsupport hawa watu hawamalizi. Ni wa nini? Si wewe nakwambianga.
Na hata nilikwambia usikaribie hawa watu. Na tunajua tulikuwa tunataka hii pesa tununue shamba, watoto waende university wenye wanasoma.
Mzee alikuwa amekuja na uzuri, ila mama unaonekana una moto.
Sasa hata huyu daktari umemtoa wapi?
Nitakuitia Mosh.
Si unaona?
Mimi uzima moto kama hizo. So naomba unielezee kile unajua kuhusu hii story, maana huyu anataka kujua. Maana yeye mmeishi kuchukiana venye naona. Maana
Hatupendani hata kidogo.
naona haijaanza saa hii, kutoka utotoni.
Haijaanza saa hii.
Yeye alianza kitambo.
Hamjaelewana.
Alikuwa ananirushia vitu kwa barabara nikienda shule huyu mama huyu.
Hatupendani hata kidogo.
Mbona
Huyu kwanza ni mtoto mbaya sana, sijui ametoka na wapi.
Si unamsikia?
mzee, hivi unajua hii maneno? Chuki imekuwa ikiendelea kati ya familia na usemi kama mzee. Maana naona ni kama bibi amekushinda mpaka anakutoa mbio, na wewe ni mzee wa boma. Sasa sijui nani atasaidia boma. So haya mambo yamekuwa yakiendelea. Bibi anachukia mtoto wa ndugu yako na usemi
Ni venye huyu mtoto akiingilia shamba haitutapata.
shamba ambayo ni yenu ama si yenu.
Hata kama ni ya baba yao. Si baba yao asauliwa sasa asaa kufa. Na baba yao kwa sababu amekufa, mzae alipewa advice na mzae mwingine. Akaambiwa venye atafanyia baba ya huyu kijana. Paka.
Alafu wewe ukasupport.
Na si ndio, si mama akiletewa advice na bwana ya kupata pesa unasupport bwana yako. Lazima ni support bwana yangu.
Hata kama ni mbaya. Hata kama ni mbaya, si ndio?
Haikukuwa baya kwa sababu sisi tulikuwa tunafaidika kwetu.
Daktari, si unamsikia? Ati haikukuwa mbaya na wameua mzae.
Si mzae amemuua, ule mwenye alimuletea advice ndiye alimuua.
Si mwenye kuleta advice, hata mwenye kuchukua advice. Maana mpaka uchukue advice uende uharibu.
Unajua wameishi kusema ati ni mzae amemuua peke yake. Na walikuwa wawili.
Sina huyo shemeji yako? Huyo shemeji yako huyo ndio mlihusika. Na wewe ukasupport hiyo deal.
Kabisa, kabisa.
Maana na mzee una kazi hapa, una kazi hapa.
Kabisa. Hata saa hii naona mnachachisha.
Una kazi hapa. Kama hii ndio familia.
Naona saa hii mnachachisha, mnataka kuharibu biashara.
Sasa wewe ukisupport mzee, ulikuwa una expect hii familia itaishi aje?
Sasa mzee wangu angeuza tununue sisi shamba. Sisi tunatoka huko.
Ni kama haikuanza mliuza na mkununua shamba ya maana.
Sasa
Hii ya pili mngeuza mngenunua nini?
si ningempeleka huko Kiambu.
Mbona hukumpeleka kwa ile pesa ya kwanza?
Sio ya kwanza tulikuwa tunasomesha. Mzee alikuwa na dogo dogo huko, alienda Nairobi akakula na dogo dogo. Sasa hii nilikuwa nimweke karibu ndio tuweze kununua shamba ya kukaa, tupate na mahali ya kuishi vizuri.
Alafu watoto wa mwenzako waishi aje?
Watoto watajitafutia.
Hivi nikuulize, itokee ni watoto wako wanafanyiwa venye mnafanyia hawa watoto wa mwenzenu, utafeel aje kama mzazi uliyezaa, ambapo wanasema uchungu wa mwana haujuae ni mzazi?
Si unasikia ujuai ni mzazi kwa sababu kila mtu analilianga wale watoto wake.
Utafeel aje? Maana familia hii unajua vizuri mliharibu ndugu zake wawili, mmoja akawa wazimu, ameishi street kwa muda mrefu sana na ni kijana amesoma. Mwingine mkamsukuma mpaka akaua baba yake mzazi kwa ajili ya kumsukuma kwa madawa, na bado mnafurahia tu. Hivi nikiharibu watoto wako pia wakuwe kwa ile state ambayo walikuwa, utafeel aje? Maana ninayo uwezo.
Hata hufai kumuuliza, unafaa unamkanya asinini.
Naweza feel vibaya.
Ehe, unafeel vibaya, yes. So wakati unafanyia hawa ulikuwa una expect watafeel aje?
Ni kweli wamefeel vibaya lakini
Ehe. So nia yako ilikuwa ni pesa, hautaki kujali watafeel aje, wataishi aje, watakuwa aje. Na kwa ajili naona umekalia mzaya na sei, mzaya uongei. Juu umekalia mzaya na sei, so yeye alikuwa ni kufuata tu. Na ukawa karibu sana na shemeji yako yule, maana ulijua mzae ana yeye ni msee wa kucontrol na remote. Once you say left, left, ukisema right ni right.
Ni uongo hiyo.
So ukawa uko karibu sana na
Sijakalia mzae. Mzae wangu anasemanga.
wapi?
Mzae wangu anasemanga sijamkalia. Mumeona nimemkalia wapi?
From the word go, venye umeingia,
Mzae ni mimi nakwambianga ama choice zinatokanga kwako? Kwa nini wanasema ule kijana amekuja na maongo yote hapa?
venye umekuja,
Wacha kunipoint.
Nakuja hapa na maongo yote wewe. Wewe tutapatana nyumbani. Utaniona.
Venye umekuja, kila mtu ambaye ako hapa hivi ataona tu umeoverpower mzee wako. Maana mzee mwenye powers, hakuna venye bibi anaweza kuja umekaa na watu akushike mashati then utoke mbio. Na kama ungekuwa unamheshimu mzee wako, umekuja tumekaa kikao, haujui kwanza hata umefika aje hapo, haujui wanaongelea nini. Kitu cha kwanza ungeuliza kwanza nini kinaendelea hapa, si kukuja na kumshika mzee wako mashati. Hiyo ni heshima mbaya, kitu ya kwanza.
Singegoja kwa sababu ukiona mzee wako na adui, huwezi jua kama anapangiwa hata yeye akauliwe leo.
Huenda adui wamekuja ku make peace kwa ajili ya maisha ya mbeleni.
Singekubali. Hey, ujaona venye nimestuka mimi, nimeshangaa, nimeshindwa mzee wangu anafanya nini na ule kijana.
Ni familia.
Na tena ako na watu wengine.
Ni familia. Kitu inafaa ujue kwanza, hii ni familia moja. Ni damu moja.
Washakuwa maadui sasa, si familia.
Hata kama ni uadui, ni damu moja. Unaelewa? Na
Unajua nyumba ni mbili, huyu ni wa ndugu yake. Sasa sisi na huyu mzee wangu tuko na watoto wetu kando kando.
hata kama ni nyumba tofauti, damu ni moja, baba mmoja, mama aliyewazaa hao ni mmoja. So ni watu wa damu moja. Mama, usitumike kutenganisha familia ya mtu kwa manufaa yako. Maana hata Mungu hapendi. Unaweza pata utasomesha watoto wako, watamaliza university, wataenda makazi makubwa makubwa, lakini wasikusaidie. Kwa nini? Kwa ajili ulimtendea mbaya.
Kuna Mungu.
Na huyo Mungu, huyo Mungu
Kuna Mungu.
Unasikia mimi naongelea Mungu.
anaona matendo.
Kuna Mungu.
Mungu huyo anaona matendo. Na matendo yako inadhihirisha ni machafu.
Unajua huyu si Mungu, huyu kijana.
Nisikufiche. Si Mungu, ila matendo yako ni machafu, yanaonyesha hadharani una roho mbaya mwanamke, ambapo badala ungemadvise mume wako, mwambie hilo ni shamba la ndugu yako, usiliingilie, maana aliacha watoto ambao unahitaji hilo shamba. Wewe ukaenda to an extent ya kumadvise mpaka waue ili wapate shamba, inamaanisha una roho mbaya. Na hapo hakuna umungu, hapo ni ushetani.
Mimi nawezaje
Hivi wazee wakienda kwa waganga walikuambia, si ni kweli? Ulimadvise aje?
Mzee wangu.
Mzee wako na ndugu yake. Alivyokuambia ulimadvise aje?
Si mzee wangu aliniambia ameadvaisiwa na mzee mwingine venye wataenda.
Alafu wewe ukamwambia aje?
Si aende. Waende tu wamalizie. Kwani iko nini? Kale kashamba tupate.
Hivi mzee, nikikwambia mke wako before ndugu yako akufikie, alikuwa amekaa na mke wako washaelewana.
Ndio.
Hivi utaamini? Maana naona kuna kikao walikuwa nacho before ufikiwe wewe. Maana ndugu yako aliona ile chuki ambayo mke wako ako nayo na huyu kijana, akajua akitumia mke wako itakuwa ni haraka sana kukuconvince wewe.
Huyu bibi yangu nampenda sasa. Yote yote anasema huwanga namuamini. So hapo sioni kama nitaingilia sana kwa vile sasa niko na bibi yangu tumekaa na yeye na yeye ingine sasa sitaweza. Huyu ni bibi napenda sana, ni mke wangu.
So kumaanisha kila anachokisema wewe ni kufuata tu, si ndio?
Mimi nilifuata juu sasa kwa boma bibi ako pale na bibi ako pale yule akiona ninaenda shimo, yeye ndiye ananiambianga hicho ni mbaya.
Sindio.
Nafuata yeye.
So hii kuuza shamba ilikuwa sio shimo, ilikuwa ni idea mzuri.
Katika hiyo kuuza shamba ni ile matatizo ya watoto karo ya shule na vitu zile ambazo zinaingianga kwa boma, challenges.
Ambazo zilitushika. Ndio nikaweza kuuza na mimi pande yangu nilikuwa naenda raha sana. Hata yeye anajua. Mimi kwa ya pombe nilikuwa natumianga pombe yangu pale Mjinga. Nikiingia pale kwa club huwezi nitoa.
Hivi unajua baada ya ndugu yako kukuua venye alikuwa amepanga? Hivi unajua alikuwa amepanga kuoana na bibi yako?
Kweli?
Hivi unalijua hivyo?
Hiyo ni uongo.
Sina mpango. Sijajua, lakini
Hiyo ni ukweli.
My dear, siwezi.
I'm here.
Si hata wewe unajua siwezi.
Najua kitu naongea.
Si unajua siwezi.
Ni kama ningejua angekuwa kwangu, lakini sasa
Siwezi.
Haukujua.
Yule kijana anadanganya.
Ikiwa waliitana wakapanga mpango wa kufanya maneno kama hujui, ile ungelijua aje? Haungelijua.
Singelijua.
Of course. Hiyo ndio ilikuwa mpango yao. After wamekufanya wazimu, umeconfess, umekufa, mke wako angerudi kwa ndugu yako kwa ajili walikuwa wanataka tu bridge na cover ya kuonyesha kuwa they are innocent kwa mali ya ndugu yao. So walikuwa wakutumia wewe, after kukutumia wewe ukumalize, umeconfess, umekumaliza na unaendelea na maisha yao na pesa za shamba hilo ambalo wewe umeng'ang'ania, na umeenda na ile chuki ya watoto.